Maneno ya kale yalotunzwa kutufundisha kuenda yanasadifu Roho wa Mungu. Maneno ya kale yatufundishe maneno ya uzima na tumaini tutembeapo, yeye atuongoza.
Zilikuwa zimebeba nini? Zilikuwa message. Hiyo message ilikuwa nini? Change image. Kwenda wapi? Kwenda kwenye beast image. Kuwa na sanamu ya mnyama kuanzia kwenye akili mpaka na wewe unaungana na wenzako, mnabadilisha na kanisa na mpaka mtaweka na mandhari na mapambo yote ya Kirumi Rumi, kwa sababu from COVID to what? To the image of the beast. Ndiyo maana hii AI, artificial intelligence, inaanzia kwenye akili yako kupitia vyakula, na usipofanya matengenezo ya afya ukaendelea kuchukia hata wahubiri, utaendelea kuzidi kudhulumu na kuzidi kuwa mchafu, na baadaye akili yako itakuja kupimwa kwenye viwango vya mbingu, itaonekana umepimwa na umeonekana umepungua, yani ilivyokuwa juu imeshuka mpaka matopeni. Na Mungu anataka atunyanyue twende juu, shetani anataka shusha chini. Tutafika wapendwa. Na hata kwenye elimu hapa nina kitabu kinaitwa En Route to Global Occupation, ukurasa wa 167. Elimu imebadilishwa. Elimu imebadilishwaje? Inasema hivi, elimu yote, naomba nikusomee kwa umakini. A high percentage of members are from Asia and from East, in particular from India. This of course, members wa nini? Subiri, utajua. Ni wengi wametokea Asia na kutoka Mashariki, hasa India. This of course is where the religions of pantheism are mooted. Kuna taasisi fulani ambalo limeanzishwa duniani kote, nitalitaja jina hapa, ambalo lenyewe washiriki wake au wajumbe wake wengi wanatokea Asia na India, ambako dini ya pantheism ni dini ya kuabudu viumbe, kuabudu miti, kuabudu ng'ombe. Ndio maana Wahindi wanaabudu nini? Ng'ombe. Wahindi hawawezi kula ng'ombe, maana ng'ombe ni Mungu. Yaani hata kwenye mahekalu ya Kihindu kuna masanamu ya ng'ombe, ya dhahabu, ya nini, ya madini mbalimbali. Sasa anasema hii dini ya kuabudu viumbe imetokea sana bara la Asia. Hata wale wa Efeso, wa Galatia, wa nini walikuwa ni bara la Asia. Wa Filipi, wa Kolosai, wa Korinto ni bara la Asia. Paulo alipambana na waabudu sanamu sana. Wanaabudu mungu mmoja alikuwa anaitwa Mungu Diana, Mungu Dei, Mungu mke, wengine wanaabudu wanyama. Sasa wengi kwenye hii taasisi ambayo imeanzishwa original wametokea mabara ya Asia. And therefore where occult influence is strongest, wakati ibada za umizimu ziko strong. Although every major world religion, including Judaism and Christianity, is represented in the WCPA. Kuna taasisi inaitwa WCPA. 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 Nini maana yake? WCPA ni nini? WCPA inaitwa WCPA. Inaitwa WCPA, inaitwa World Constitution and the Parliament Association. Inaitwa World Constitution and the Parliament Association. Yani katiba zote sasa hivi za ulimwengu zinatengenezwa na taasisi inaitwa WCPA, yani Umoja wa Ulimwengu wa Katiba. Hey, katiba zote za dunia yote zinaundwa na katiba hii kwa sasa, na hiyo taasisi inaitwa WCPA, World Constitution and Parliament Association, na ushirika wa nini? Wa mabunge, WCPA. Na wengi wanaunda ni wale waabudu nini? Wanatokea Asia na wajumbe wake hao. Kwa hiyo ili katiba ibadilishwe inasimamiwa na WCPA. Ulijua hiyo? Ukujua? Mungu ashukuriwe kwa sababu anatuletea siri hizo. Kwa hiyo anasema kwamba Hii WCPA participating members typically hawa wahusika wa hii WCPA, World Constitution and Parliamentary Association, wahusika wanatokea wapi? They have a strong disposition toward pantheistic beliefs. Hawa watu wanasisitiza sana katika imani za kuabudu mizimu, viumbe. Yaani uende kwenye mbuyu unaabudu nini? Pantheism. Si hata kuna watu wanasema kwamba Waafrika turudi kwenye dini zetu. Waafrika wana dini zao bana. Kwani Mungu alipoumba aliumba Waafrika na weupe kwamba wana dini tofauti? Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo dini ilikuwa ni hii. Ni Mungu wa mbinguni tu. Hakukuwa na dini eti ya Waafrika, hii dini ya wazungu. Hizo zote ni shetani amezileta. Eti dini ya weusi, dini ya weupe. Huo ubaguzi wa rangi umetoka wapi? Ni shetani mwenyewe ameuleta. Eti anasema mimi nitaenda kuabudu vile Waafrika tuko tunaabudu. Unaenda kuabudu nini? Miti. Dini ya miti inaitwa na wazungu pantheism. Si ndio hii? Iko kwenye WCPA. Unafikiri umejiokoa, kumbe ndio umeenda kule kule. All roads leads to Rome. Njia zote, barabara zote, kama usipoongozwa na Kristo, njia, kweli na uzima, basi utarudi kule kule kwa Yezebeli. Si hata Yezebeli walikuwa wanaabudu Tamuzi, Mungu wa virutu, wa nini? Wa photosynthesis. Si nature worship. Anayeabudu mibuyu anaabudu miti kama mababu zetu, si yale yale. Dini, hakuna dini ya Mwafrika wala nini. Dini mbaya ni ya shetani, dini ya kweli ni ya Mungu. Kuna dini mbili tu duniani, ya shetani na ya Mungu. Afrika atachoose anaenda kwa Mungu au kwa shetani, mzungu naye atachoose anaenda kwa Mungu au kwa shetani. Mungu ana weusi, ana weupe. Shetani ana weusi, ana weupe. Elewa hiyo. Hii WCPA inasisitiza watu waabudu sasa hizo pantheism, imani za kuabudu mibuyu, miti, nini na kujiabudu wao wenyewe. Ujiabudu wewe, unasema eti kuna God force iko ndani yako, unaanza kumeditate, unavuta pumzi, unafanya nini? Kumbe ndio unaita majini kwa kufanya hivyo. Unasema ndio dini ya wazee. Wajini, akina fulani, akina mashariki, sijui magharibi, sijui huku, kea na mweli, wapi? Yaani unapofanya hivyo ndiyo shetani anafurahi. Anasema amerudi sasa kwa mapepo ya nini? Mashetani, kuna mashetani black devil, kuna white devils, kuna black devils, kuna lady devils. Hata watu wanashabikia timu inaitwa Manchester United, Red Devils, mashetani wekundu. Wanaita Man U dam dam. Man U, yani wewe na mashetani mekundu ni dam dam. Brad brad, DNA DNA. Acha hivyo. Mwombe Mungu akusaidie mpendwa. Fungua ubongo wako. Sasa hivi hatutakiwi kukaa kaa tu. Share video na ndugu zako wajue. Tunaambiwa mabunge yote, katiba zote zinaunganishwa, zinasimamiwa na WCPA. Sasa hawa wahusika inasema hivi, you will also notice that a disproportionate number of members are in some way connected with the United Nations, especially through UNESCO. Na utagundua kwamba hawa wajumbe wa hii WCPA wanaoshughulika na katiba na mabunge na sheria, wanayesukuma mabunge na katiba ziende zikasisitize zaidi ibada za nini? Za miungu mingine, ila si Mungu wa mbinguni. Hata Marekani itabadilishwa katiba na hawa WCPA. Halafu anasema utagundua kwamba wahusika hawa wengi wana muungano na nini? United Nations, UN, Umoja wa Mataifa, especially UNESCO, shirika la UNESCO. Tulikuwa tunasoma kwenye maarifa ya jamii mashirika ya Umoja wa Mataifa. UNESCO ni shirika gani? UNESCO unasema tu TANESCO eti? TANESCO ni ya Tanzania jamani, eh? UNESCO ni shirika ya Umoja wa Mataifa. Linaitwa kwa kirefu United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. Nimetaja vitu gani? Inaitwa UNESCO. Hawa watu ili watengeneze sanamu ya mnyama inabidi Yezebeli wakutane naye kwenye nini? UNESCO. UNESCO. Yezebeli watakutana naye kwenye UNESCO.
United Nation Educational and Scientific Cultural Organization. Hapa kwenye education, hapa tumetaja UN, Umoja wa Mataifa. Education ni elimu. Scientific sayansi, ila ni ya uchawi uchawi. Alafu C cultural, mila organization, taasisi inayosimamia elimu, mila, sayansi na takataka zote, na yenyewe itakurudisha kwenda kwenye nini? Sanamu ya mnyama. Kwa elimu zote, kama ambavyo Eva alibadilishwa kwa tunda kwenye DNA, lakini Eva alipokuwa na akili timamu alikuwa na elimu gani? Alikuwa na elimu ya Mungu. Elimu ya nini? Ya Mungu. Elimu ya Mungu ilikuwa nini? Miti yote mtakula ya bustanini isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hiyo ndio ilikuwa elimu. Simple. Elimu si ni maelekezo? Elimu ni majifunzo. Kwa wao walikuwa wamepewa tu maneno ya Mungu. Neno la Mungu ndio linaweza kurejesha mtu kwenye sura ya Yesu. Lakini elimu ya shetani alipoletewa sasa, akaambiwa kwamba ukila mti huu utajua mema na mabaya, yaani utakuwa na akili zaidi, utafahamu zaidi, alafu you will be equal with God, yaani utakuwa kama Mungu. Na yeye akaona sasa nitakuwa Mungu kabisa, na mimi nitakuwa naelewa hivi. Kumbe alivyokuwa mwanzo ndio alikuwa vizuri, anavyoenda sasa anadanganywa, anaboreshwa, ndio anaharibiwa. Ndio ilivyo kwamba wanavyoambiwa kwamba twende kwenye AI, twende kwenye AI, wanaambiwa ndio maendeleo, kumbe ndio wanaenda kufanyaje? Kuslide mpaka shimoni. Pu! Shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Watu wameunganishwa, elimu zote syllabus ziko kwenye UNESCO. Kuna kupona hapo? Yezebeli anafundisha watoto wako hata sasa. Si yuko kwenye syllabus ya elimu ya dunia? Yuko anafundishwa na Yezebeli, UNESCO. UNESCO! Muulize mtoto wako tu, kariri mafungu, hamna. Ndio maana mtoto wako yuko hivyo. Usimpige hata sana maviboko. Shughulika na neno la Mungu na maombi. Ila Biblia imesema usimnyime mapigo, lakini kabla hujampiga mfundishe kosa lake na ni jinsi ya kulisahisha. Alafu kabla hujamchapa piga magoti, mwambie aombe na umuombe, alafu mchape. Ukimaliza kumchapa tena muombe. Hapo ndio utasolve ili tatizo. Sanamu ya mnyama inatengenezwa kupitia artificial intelligence, na nitaenda kumaliza na video moja inayozungumzia Papa Francis wa Asisi na Papa Francis huyu wa mwisho. Huyu mtu atakuwa mtu au itakuwaje? Maana ajenda ya shetani ni kuunganisha human intelligence na artificial. Yaani hii akili mnemba, akili bandia na akili ya mwanadamu zinaunganishwa zote, zinamaliza kabisa habari ya Mungu na Roho Mtakatifu anaondoka, mlango wa neema unafungwa, inakwisha hapo.
Unafungwa.
Unakuwa kama ni wakudhulumu ni kudhulumu mpaka kufa, kama ni muovu ni muovu mpaka kama ni kuabudu sanamu mpaka utafanana sanamu yako jumla. Yaani utakuwa hivyo na wewe. Yaani sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo kutofautisha feki na original hata ambako unashindwa. Yaani kuna wanadamu feki unashindwa hata kuelewa hivi yeye husika ni yupi sasa. Artificial intelligence inaonyeshwa hapa kwamba yani mpaka sasa hivi unaweza ukachukua picha ya mtu aliyekufa, ukadownload app, ukaingiza ile picha ikakutengeneza baba yako na mama yako kama walikufa, ukaona wameanza kucheza au kuimba hata kuongea na wewe. Artificial intelligence inaweza sasa hivi ikatengeneza wewe ukawepo Marekani na wewe ukawepo Tanzania. Mtu mmoja yuko hapa na mwingine yuko hapa. Artificial intelligence hii inaenda kuleta ibada za sanamu za ajabu. Maana kuna wengine wanasema kwamba wanapozika mtu wake, ndugu yake amekufa, anapozika anasema tulikupenda sana, Lakini Mungu amekupenda zaidi. Sasa wakija kugundua kuna app ukidownload unaongea naye akiwa amekufa, unaongea naye hapa. Hata sasa watu wanasema through AI you can speak with Jesus, through AI you can speak with Ellen G. White. Kupitia AI unaweza kuzungumza na Ellen G. White, kupitia AI unazungumza na baba yako au baba yako au dada yako au mpenzi wako alikufa.
Imagine having a conversation with your loved ones after they've passed away. Well, now you can.
How did becoming a grandparent change you?
It brought immense joy into my life.
But instead of going through a psychic medium, people are getting a helping hand from artificial intelligence.
This is the authentic you. This is the video that you created, and now you're making that accessible by means of conversation for the future.
Stephen Smith is the founder and CEO of Storyfile, a program using state-of-the-art AI technology to help people connect with their relatives and friends even after they've departed.
AI kuta mtu sasa watakaa kwenye makompyuta. Hey, mpendwa, jina lenyewe linasema ndio mpendwa.
Imagine you could live forever, or maybe go back in time and ask your parents, grandparents, great-grandparents about their lives, their experiences. Well, that's now a possibility thanks to a new concept called Storyfile, and it's powered by, you guessed it, AI. Take a look.
I'm so pleased that I met so many good people who influenced my life, and I had happy
This is Marina Smith responding in video and interacting with her loved ones.
And I feel it's coming to conclusion.
Sounds like a pretty normal video chat conversation, except for one thing. This is her funeral. The video you see here is generated by AI.
And I've seen my sons doing great things and leading.
She was the mother.
Nimekumisi sana. Na mimi nimekumisi sana. Haya ni haki na lenyewe linasogea. Utashangaa mtu akili ile ya akili ya asili inatoweka. Si hapo unajua nini kinafanyika pale? Artificial intelligence kunahusika mapepo. Kwa linamuingia lile pepo huku na linamuunganisha. Anafanyaje? Anakumbatia, baadaye hapo unaenda kumshika. Fulani yuko hapo kwa kompyuta amezima. Fulani hamna amki. Fulani ameamki. Baadaye fahamu zikija kumrudia, unaangalia alikuwa anafanya nini? Anaona hapa kuna video kwenye kompyuta. Unamuuliza alikuwa hapa? Anakwambia ni yani mtu tu naona anatabasamu. Sasa mbona anatabasamu? Hii si nimeona na babu yangu. Yaani mpaka tumepiga story, tumeongea, tumefanya nini? Hapa you become connected with the demons. You become fake and while you are alive.
The idea of incorporating artificial intelligence into conversations between the living and the deceased has been around for a while in the tech industry, manifesting in multiple forms such as chatbots and podcasts. Some of these efforts attempted to be more lifelike by incorporating facial expressions or reproducing voices using recordings. DeepBrain AI, a Seoul-based tech company, has now taken this idea a step further and created a platform that combines all these features, enabling people to reconnect with their beloved ones, albeit virtually, for a fee. DeepBrain AI has recently unveiled a service called Rememory, which allows people to speak with their departed loved ones, drawing inspiration from the Be Right Back episode of the Black Mirror series.
There's no history to you. You're just a performance of stuff that he performed without thinking, and it's not enough.
This service creates AI-driven virtual humans with the same facial features, voices, and expressions as the deceased, allowing users to converse with them as if they were on a video call.
잘 지내지? 많이 보고 싶었어. 못 보면 어떡하나 걱정했는데 이렇게 보게 되니 다행이네.
When a beloved family member passes away, their digital memories, such as pictures and videos, are often left behind. These memories are one-sided. We can hear and see them, but cannot interact back with them. Through a pre-interview and the use of the digital memories, DeepBrain AI can create a private virtual meeting in their studio. This allows family members to have unfinished conversations with those who have departed.
The company's image synthesis technology enables the creation of an AI human with complete nonverbal features such as lip syncing, gestures, and facial expressions. Furthermore, it utilizes conversational AI technology with natural language processing and speech recognition technology to enable real-time conversations. After hours of data processing, ReMemory can offer a 30-minute reuniting experience with your loved ones. You can have a live chat, video message, or biographic video, personalized for each individual in the family.
Na sasa kuna teknolojia inaitwa cloning technology. Mtu anaweza akatengeneza feki wake. Yaani wewe unaitwa Masanja, unatengeneza Masanja wa pili kwa kutumia cloning technology. Hebu angalia kwenye video teknolojia ya clone. Yaani mtu unaweza ukawa hai kama wewe ni tajiri. Wasanii wakubwa sasa hivi wanajitengenezea sehemu mbili mbili. Marais wengine kama ana hofu ya kuuawa anatengeneza feki na original. Yes. Ila hiyo sayansi inakuwa inahusishwa na mapepo. Wanatengeneza. Wewe unaona huyu ni Donald Trump yuko hivi. Anatengeneza, anaongea kama yeye. Kumbe original yuko huku. Mkipiga risasi huyu, baadaye anamnapeleka hospitali anasema yupo amepona yuko. Kumbe mmepiga clone, original yupo kazini. Anatengeneza clone nyingine.
Ni wazi kwamba teknolojia inazidi kukua kwa kasi zaidi. Kila kukicha tunaona ubunifu wa teknolojia mpya na zingine zikiwa zinastaajabisha zaidi. Kama teknolojia hii ambayo inatumika kutengeneza kopi ya binadamu halisi, yaani kopi ya binadamu halisi. Kwa mfano wewe hapo inatengenezwa kopi yako ambayo inafanana na wewe kila kitu na inafanya kazi kama wewe unavyofanya kazi. Teknolojia hii inatambulika kama Replica Human Cloning, ambayo ni teknolojia ya ajabu na inayostaajabisha zaidi. Na hisi hujawahi kusikia kitu kama hiki, basi ungana nami uweze kufahamu zaidi. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami mwanzo mpaka mwisho upate kufahamu kuhusiana na teknolojia hii ya human cloning ambayo inatumika katika uzalishaji wa kopi za watu mbalimbali. Hebu tuifahamu teknolojia hii ya Replicon Human Cloning. Teknolojia hii kama nilivyosema ni teknolojia ambayo inatumika kutoa kopi au nakala ya mtu halisi. Na teknolojia hii inasemekana kuwa inatumika na vikundi vya asili kama Illuminati au Freemason katika kutengeneza kopi za watu fake. Na teknolojia hii inasemekana kuwa inachukua muda mfupi kukamilika. Na Replicon ya kwanza kabisa ilifanyika mwaka 1979 ambayo inadaiwa kuwa ya bilionea Max. Jinsi teknolojia hii inavyofanya kazi ni hivi. Kwanza, teknolojia hii inatumika kwa kila mtu yeyote yule, awe ni hai au amekufa. Ambapo hii wanamchukua mtu huyo awe ni hai au amekufa, wanampeleka maabara kwa ajili ya kumclone au kutoa kopi ya mtu huyo, awe ni hai au amekufa. Kisha wanamweka kwenye mashine maalum, ambapo mashine hiyo imeunganishwa moja kwa moja na kompyuta, ambapo hiyo kompyuta inatumika kuchukua rekodi zote za huyo mtu, mfano urefu, unene, size ya kila kiungo, muonekano na kumbukumbu zote kupitia ubongo. Kisha wanazihifadhi kwenye kompyuta, kisha baadaye wanamfanyia replication kupitia rekodi zake zote, ambapo atatengenezwa mfano wa mtu kama yeye kupitia mashine. Lakini huyo mtu mpya mwanzoni anakuwa kama toy tu, hafanyi chochote. Baada ya hapo wanachukua seli, tissue na genes DNA za yule halisi, kisha wanamwekea yule copy, then wanamweka kwenye zile cloning tank ambazo zinakuwa na matilio yote yanayompa uhai, ikiwemo soul installation. Wanampa kumbukumbu za yule wa mwanzo ambazo walizokuwa wamezihifadhi kwenye kompyuta. Inasemekana teknolojia hii ya Replicon Clone imetumika kwa watu kama Eminem, Taylor Swift, Beyonce, Miley Cyrus, Hillary Clinton, The Game, Dr. Drake, Britney Spears, Guzman na wengine wengi. Sasa tuziangalie aina za teknolojia hii ya human cloning. Kuna aina mbili za teknolojia hii ya human cloning. Aina ya kwanza inaitwa reproductive human cloning na aina ya pili inaitwa robotied human cloning.
Nikianza na teknolojia hii ya kwanza ambayo ni reproductive human cloning. Hii ni teknolojia ya kutoa kopi ya mtu, ambapo katika aina hii ya teknolojia huchukuliwa nyuklia kutoka kwenye seli ya mtu husika, kisha ile nyuklia wanaenda kuipandikiza katika yai la mwanamke, ambapo lile yai hutolewa nyuklia yake na kuwekwa hiyo ya kupandikiza. Wakishafanya hivyo, ndipo baada ya kipindi fulani lile yai litakuwa na kujitengeneza na kuwa embryo, ambapo sasa hiyo embryo au kijusi kikishajitengeneza wanakichukua na kukiweka kwenye matenki maalum, ambayo matenki haya yanakuwa ni mfano wa mfumo wa uzazi wa mwanamke, yani placenta, kisha kuikuza ile embryo kupitia hatua zote za ukuaji wa mtoto, ambapo atapitia hatua zote kutoka kichanga mtoto mpaka kufikia steji ya yule mtu husika. Ndipo baadaye Umoja wa Mataifa UN ulipiga marufuku teknolojia hii, lakini inasemekana vikundi vya siri kama Illuminati au Freemason wanaendelea na teknolojia hii ya utengenezaji wa kopi za watu.
Mtu mwingine anayefanana na yule wa mwanzo kwa kila kitu kupitia maabara. Human clone ilianza miaka 1960, lakini baadaye Umoja wa Mataifa ulikataza kitendo hicho kibaya baada ya mwaka 1967 CIA kuaibishwa na bunge la Marekani kwa kufanya majaribio ya kloni ya binadamu kwenye project ya MK Ultra, ndipo mataifa mengine yote yalipoacha. Lakini kuna vikundi kama Illuminati au Freemason, wao waliendelea kufanya kitendo hicho kwa siri ili kutimiza lengo lao la kuja kuitawala dunia katika New World Order. Ikawa wanafanya hivi endapo akitokea mtu maarufu mwenye ushawishi mkubwa duniani ambaye anapingana nao, basi ilikuwa anauawa na kuchukua seli au jini zake ili kutengeneza mtu mwingine ambaye atafanya yale ambayo alikuwa akiyafanya mtu wa mwanzo, lakini akiwa chini ya mamlaka yao hao Freemason. Au mfano mtu wao muhimu akiwa amekufa, wanamfanya kloni ili aendelee kuishi. Katika hii issue wapo watu maarufu ikiwemo waigizaji, wanamuziki na wanasiasa ambao tunawajua lakini sio halisi, yani inamaanisha walishakufa kitambo, lakini wakawekwa siri juu ya vifo vyao na kutengeneza kopi ya mtu mwingine kama yeye ambaye anaishi mpaka sasa. Na hii listi ya watu maarufu ambao walikufa lakini wakafanywa kloni na waendelee kuishi: Michael Jackson, Eminem, Dr. Dre na mwanasiasa Bi Hillary Clinton. Hawa niliowataja nina fakti ambazo nitakuletea na kukueleza kuhusu kila mmoja na kifo chake. Nikianza na mwanamuziki Eminem. Najua watu wengi mnamfahamu huyu. Ukweli ni kwamba huyu Eminem tunayemwona sasa sio halisi. Eminem halisi aliisha kufaga, ila waliweka siri kuhusu kifo chake, kisha wakamtengeneza mtu kopi ambaye anafanana kila kitu na Eminem. Jina Eminem alilifafanua kama Every mama is nice except me, ikimaanisha kwamba kila kiumbe hai ni kizuri kasoro yeye. Eminem halisi inasemekana alishakufaga toka mwaka 2006. Kama unakumbuka, mwaka 2006 ilitokea issue kuhusu kuwa Eminem amenusurika kifo baada ya kujioverdose akiwa ICU. Ukweli ni kwamba Eminem baada ya kujioverdose alikufa, lakini kutokana na umuhimu wake na kuwa na ushawishi mkubwa katika jamii, ikabidi wafiche siri juu ya kifo chake, kisha wakachukua seli na jinsi zake, yani DNA, na kutengeneza Eminem mwingine, huyu tunayemfahamu sasa hivi. Na kama unakumbuka vizuri, mwaka 2006 baada ya kupona, maisha ya Eminem yalibadilika. Mwili wake ulibadilika. Ukichukua picha ya Eminem wa mwaka 2000 ukimlinganisha na Eminem wa mwaka 2010, utagundua macho yake yamebadilika kutoka blue kuwa brown, sura, pua, mtindo wa nywele na hata kichwa ni tofauti. Tokea hapo alianza kuimba nyimbo zinazohusu shetani, na mara nyingi alinukuliwa sehemu tofauti akisema anafikiria kuhusu kifo chake kila usiku anapoenda kulala. Pia zipo nyimbo zake ambazo amezungumzia kuhusu yeye sio binadamu wa kawaida. Mfano nyimbo ya Cinderella, akiwa ana maana uwezo wake haujatambulika. Kwenye hiyo nyimbo kuna sehemu amesema, "Send the fella shut down come to wrap the game up. In a cellophane rise hell from the hell he come, but didn't come to bore you with a Cinderella story, nor did he come to do the same." Akimaanisha wamemtumia mtu jeuri muongo kuja kukamilisha mchezo ndani ya plastiki. Amezaliwa kutoka matesoni Jehanamu na kuja, lakini hajafika kubughudhi kwa hadithi ya Cinderella. Hapana, amekuja kuyafanya yale yale. Nyimbo ya Monster Rap amesema nobody home, I'm sleep working, I'm just laying, akimaanisha hakuna yeyote nyumbani, mimi ni mfu hai nilizaliwa upya. Licha
Sasa hivi Ellen G. White alituonya. Ellen G. White ni nabii wa nani? Wa Mungu. Ngoja nikusomee. Alituonya miaka mingi kwamba mambo yataenda yataenda yatazidi. Ngoja niwasomee, msije mkasema unatufundisha umizimu, unatufundisha umizimu. Sikiliza, mimi nakutolea siri ya umizimu ili uepukane na umizimu. Umizimu nao nyumbani kwako hata sasa inabidi ukimbie sasa. Hapa inasema hivi, hapa ni ukurasa wa 127 ya ni matukio ya siku za mwisho ya Ellen G. White. 127 inasema hivi, malaika waovu kuonekana kama wanadamu. Malaika hiyo ndo sasa hiyo AI people ni wanadamu ambao si wanadamu, watatokea mpaka makanisani na kusomea kwenye kitabu cha nabii wako Ellen G. White ambaye ni msema kweli. Inasema shetani atatumia kila wasaa kuwashawishi watu waachane na utii wao kwa Mungu. Atatumia kila nini? Fursa ili awatoe utii kwa Mungu. Yeye na malaika walioanguka pamoja naye watatokea duniani kama wanadamu. Mmesemaje? Nimesomaje hapo? Inasema yeye shetani na malaika zake watatokea duniani kama wanadamu. Shetani anakuja kabisa, unaona huyo ni Masanja kabisa, tunamjua. Kumbe shetani anakuja kwa sura ya Masanja. Kwa nini anakuja kwa sura ya Masanja? Masanja yuko connected labda na nini? Na hayo mashetani. Maana aliye connected na Mungu, ile mashetani Mungu hawezi akaruhusu yachukue sura yake, yatapigwa na malaika. Unaona sasa kuwa na Mungu yafaa sasa hivi, maana tumeambiwa kwenye pambano kuu kwamba kupitia makosa mawili shetani ataabudiwa. Makosa mawili ya Rumi, shetani atafanyeje? Ataabudiwa. Hii ni kurasa gani? Ni Great Controversy, ukurasa wa 588 aya ya kwanza. Anasema through the two great errors, the immortality of the soul and the Sunday sacredness. Kupitia makosa mawili, kutokufa kwa roho na utakatifu wa Jumapili, Satan will bring the people under his deception. Shetani atawaleta watu katika madanganyo yake. Na anasema kupitia kutokufa kwa roho, akiunganisha artificial intelligence AI, ambayo wamesema watatengeneza mwanadamu asiyekufa. Mwanadamu akifa moyo, wanaweka moyo wa kompyuta, wanaboost na nini? Na AI kupitia CRISPR-Cas9. CRISPR-Cas9 wanabadilisha DNA. Kuna teknolojia inaitwa CRISPR technology ambayo nimeiandika kwenye kitabu cha Siri Kuu. CRISPR inabadilisha DNA, ufanane na mnyama, ufanane na shetani. Hapa unaletewa mtu hafi. 2030 wamesema mtu hafi. Kutakuwa na nini? Artificial intelligence wanaunganisha na mwanadamu ambaye amezoofika kama ameparalaizi miguu au mikono, wanaunganisha, wanaweka chip, halafu wanaunganisha na kompyuta, wanaactivate ule mkono, unaendelea kufanya nini? Kufanya kazi kama kawaida. Haya, umekufa figo, wanaweka chip, wanakuunganisha, figo yako inaendelea kufanya nini? Kufanya kazi. Haya, umekufa nini? Moyo. Wanaunganisha nini? Hivi moyo ukifa kuna uhai hapo? Hamna. Kwa hiyo wanakudanganya, artificial intelligence itarejesha hata nini? Pumzi. Hapo si pumzi, ni pepo kwa mgongo wa sayansi linauvaa mwili wako, linarudi kuishi. Na ndiyo hapa Ellen G. White anasema ukurasa wa 127 wa Matukio ya Siku za Mwisho kwamba shetani na malaika zake wataonekana duniani kama wanadamu wakitafuta kufanya udanganyifu. Malaika wa Mungu pia wataonekana kama watu. Ehe, kumbe ni goma draw. Shetani akianza kuleta malaika wake wakija kama binadamu, wanakuja mpaka kanisani, wengine wanakuja kama wahubiri, lakini uhubiri wa uongo. Na Mungu naye ataleta wanadamu, ataleta malaika zake, wanakuja kama washiriki. Wanakuja wanasema, wewe mbona unadanganya wewe? Unasema, wewe mshiriki wa wapi huyu? Mbona ni mgeni? Kumbe malaika wa Mungu amekuja kwa sura ya binadamu ili kuja kutengua ujinga wa shetani uliokuja kwa malaika wake kupitia wanadamu. Ni mechi inaenda draw draw. Sasa ndo tutaenda kuona kati ya watu wa sanamu ya mnyama na watu wanarudi kwa Kristo. Watu wanafanya health reform na watu wanafanya health deform, deform, destroy.
Wanabomoa afya. Ni uchaguzi wa kila mtu leo. Na akasema kwamba tena tu si tu wataonekana kama watu mitaani, malaika waovu katika maumbo ya wanadamu wataongea pamoja na wale wanaojua ukweli. Oho! Yatakuja kuongea mpaka na watu wanaojua ukweli, wanajua unabii hadi wa Sabato. Maana haya yatakuja mapepo, watatafsiri na kufafanua maelezo ya wajumbe wa Mungu kwa kuyapotosha. Je, Waadventista wa Sabato wamesahau onyo lililotolewa katika sura ya 6 ya kitabu cha Waefeso? Tumo vitani dhidi ya majeshi ya giza, isipokuwa tu tunamfuata kiongozi wetu kwa ukaribu sana. Shetani atatufanyeje? Atatushinda. Isipokuwa shule zetu mwalimu awe nani? Kristo na Roho Mtakatifu, hapo tutapona. Lakini kama tutaendelea kufundishwa na Yezebeli, kuhubiriwa na Yezebeli kama Thiatira, tumeshindwa. Kuanzia sasa mlango wa rehema unaenda kufungwa, na bado tuko Thiatira, na bado tunaendelea kupuyanga na maprofesa wa Yezebeli na wahubiri wa Yezebeli. Hamna matengenezo ya afya, hamna hayo. Ukifanya matengenezo unaugua. Wakati yeye tukimpima magonjwa 100, 105 kwenda 200. Walking Dead. Kuna movie inaitwa The Walking Dead. Yaani wafu wanaotembea. Wao unaona tu ni munene, ni munono. Si munono, unono si afya. Wewe unafikiri unajua maringo hajawahi kunenepa. Unafikiri ndio sina afya? Wapendwa. Oho, afya haipimwi kwa unono. Afya inapimwa kwa nini? Kwa check up. Twende tukapime. Twende tu, tufanye hivi tu, tufanye hivi. Tufanye, tuite mvua. Tuone nani anawahi kuchoka. Ehe. Ndio tapima. Hapo tu tunapima moyo. Moyo unapimwa tu hata kwa hivi. Utaona tu mikono imeanza kuwa mizito. Hapo inaonyesha kuna shida. Jipime tu hata wewe nyumbani. Unono lakini umekufa. The Walking Dead. My friend, iko hivyo. Shetani atatushinda isipokuwa mwalimu na trainer ni neno la Mungu, ni Kristo, ni Biblia, ni roho ya unabii. Tutashindwa. Anasema malaika waovu katika maumbo ya waumini watatenda kazi miongoni mwetu. Kumbe watakuja tena kama washiriki makanisani. Unaenda, nimeenda Sunday huko. Leo nimekutana na mrembo. Ehe. Yaani nenda kaombe kwanza, alafu urudi tena mtazame huyo mrembo. Baada ya hajaonekana, alikuja tu siku moja, sijamuona tena, na ndio nilikuwa nataka niombe namba. Kumbe Mungu tu amekuepusha. Ni bonge la malaika mwovu amekuja kwa umbo la muumini mwenzio, na watatenda kazi miongoni mwetu ili kuingiza mioyo migumu ya kutoamini. Hebu hata hili nalo lisikukatishe tamaa, bali mpe Bwana moyo wako uliopondeka, akupe msaada dhidi ya nguvu za mawakala wa shetani. Nguvu hizi za uovu zitajihudhurisha katika mikutano yetu. Nguvu hizi za uovu zitakuja kwenye mahubiri yetu, kwenye makambi, kwenye Sabato zitakuja. We are in war. Tuko vitani. Nakaa tu kizembe kizembe, maombi ya asubuhi mpaka jioni. Hey. Tuko vitani wapendwa, tuombe sana. Kama ukipunguza kuomba, basi omba watu wakusaidie. Na ukiomba, ombea nafsi yako, ombea na wengine. Kuna wengine hata hawaombi, wako busy na kufinish nini? Tumalizie apartment, nimalizie guest, nimalizie nini, nimalizie shule, nimalizie ndoa, nimalizie. Yaani kila mtu yuko kwenye kumalizia kumalizia, maana anaona muda umeisha. Vingine achana navyo tu, huwezi kuvimalizia mpendwa, achana navyo tu. Inasema ya kwamba nguvu hizi za uovu zitajihudhurisha kwenye mikutano yetu, sio kwa nia ya kupokea baraka, bali kuzuia mavuno, bali kuzuia mivuto ya Roho wa Mungu. Yako tu kuhakikisha watu hawasikilizi. Mtu ana concentrate kwa mhubiri, mara mtu tu from nowhere kasimu anakaliza. Yaani hizi tu concentration kwa Roho wa Mungu itoweke. Na unakuta mtu ameingia kanisani, perfume inanuka mpaka barabarani kule.
Yaani hapo mtu anakuwa confused ubongo wote. Unajua ile unavuta ile perfume ile ina, unajua kwanza imetengenezwa wapi? Hujui. Zingine ni za maiti. Rafiki yangu tumekuta, nimekuta perfume inaitwa Rinjo. Basi na wewe unaenda unabeba. Unaona? Sasa unaingia nayo kanisani una piu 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 piu. Unatoka hapo unaenda kanisani. Yaani ukifika tu concentration wote. Nani ana perfume? Yaani kila mtu ana lose concentration. Wapendwa, kama unaenda kanisani na maperfume ya hivyo, kapige chumbani kwako, usije kwenye ibada. Unatuharibia concentration. Perfume zingine ni full majini, za kuvutia majini, kuvuta sexual people, watu wenye wanaopenda sasa ngono, ndio kidogo tu pss, ah, pss. Yaani mtu mpaka unakuta alikuwa anakula mpaka anadondosha sahani, anakuangalia tu mdada, na wewe unasema kwamba ni mzuri, nimeumbika. Kumbe ile perfume umepuliza ni ya majini, inakupa mvuto wa ajabu. Unasema kila mtu ananitaka, sasa mchungaji nifanye nini? Wewe mwenyewe ndo sababu. Angalia perfume zako, angalia rosheni zako zimeandikwa nini. Zingine zimeandikwa kabisa, kila kitu kiko wazi, kiko open. Lipstick zile, maana yake nilieleza, maana yake niliwaambia nini? Panic of Satan ni hofu ya shetani. Maana yake nini? Hizi ni busu la shetani. Lipstick maana yake kiss of Satan. Busu la shetani alipata wapi kwenye maandiko? Ni busu la Yuda. Yuda alienda kumkisi nani? Yesu. Kisi la uongo. Na kumbe ndio msaliti. Kwa hiyo shetani akasema wanawake wote awape busu la nini? La uongo kama la Yuda. Mtu ana, yaani ukiona mwanamke ameweka lipstick hapo, hapo si mwanamke rafiki yangu. Hapo unaenda kucheza na tapeli. Ndio akiweka na hivi, anaweka na wanja badala ya dawa ya macho ambayo Yesu amesema tununue dawa ya macho, anayo Yesu, Roho Mtakatifu. Wao wanapiga nini? Wanaweka wanja. My friend, Yesu aliposema tutafute dawa ya macho hakuongelea wanja, alizungumzia Roho Mtakatifu. Are we together? Don't be artificial. Go back to Eden. Tusipende kuwa artificial artificial. Amen. Mungu anatuonya majitu haya yatatokea kanisani, mafekifeki. Hata sasa Waroma wenyewe, Papa Francis alionya kuhusiana na nini? Na artificial intelligence. Akasema hii AI wao wenyewe ndio wanaipigia kampeni na ni ya kwao, lakini wao wenyewe mpaka inawatisha. Unajua, unaweza ukawa na teknolojia mpaka wewe mwenyewe unaiogopa. Unaweza ukabuni mbinu ya utapeli, lakini mpaka na wewe uliyeitengeneza ukaibiwa. Yaani Papa mwenyewe alisema wametoa dokumenti ina kurasa 100 na kitu, na inaitwa Antiqua et Nova. Antiqua et Nova ni ya Kilatini. Hii ina ajenda 100 na kitu. Inasema kwamba kanisa linahimiza maendeleo ya sayansi na teknolojia na sanaa na kuunganisha akili zao na hiyo nini artificial. Lakini wao wenyewe wanasema ya kwamba hii ina hatari ya kutengeneza ibada ya sanamu zaidi ya ile iliyoamriwa kwenye Kutoka, kwenye kitabu cha Kutoka kwenye Biblia. Si tumeambiwa usiabudu sanamu? Sasa wala usijifanyie sanamu ya kuchonga. Kwa nini wewe unajitengenezea sanamu ya wewe? Wewe ukiwa huna lipstick ni mbaya rafiki yangu, lakini ni mzuri kwa sababu ndiyo sura ambayo Mungu alikupa. Ni mzuri sana. Amen? Jikubali. Sasa rafiki yangu, watu wanakuambia wewe una sura mbaya. Jifanyie nini? Sanamu yako ndio unapiga nini? Makeup. Sasa hiyo inaitwa sanamu. Na amri inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Ehe. Kumbe umevunja amri za Mungu kwa kupaka nini? Makeup. Anasema ni ya harusi tu, ni ya harusi tu. Kwa hiyo kwenye harusi inaenda sanamu. Alafu ukienda kwenye ndoa unakuja ule wewe, ndoa itavunjika. Maana mume wako atajua aliyeoa na aliyekutana naye kwenye ndoa ni tofauti. Anasema ndoa mchungaji na wiki tu tumeshindana. Siku ya ndoa ulifanyeje? Nilienda saluni. Hebu picha za kwenye ndoa hizi. Mbona huyo kwenye ndoa na huyu ni tofauti? Hapa lazima tu mgogoro. Sasa hapa tuombe. Mchungaji hapo sio hata maombi. Huyu akatubu kwanza. Aiamini Injili atubu.
Mungu alivyosema alisema. Papa akaonya ya kwamba AI sasa hivi inaweza ikafanya mtu amekufa akaletwa yuko hai. Haya, sasa niulize. Sasa ndo niende hapa hapa ndo tumalize. Mlango wa rehema unakaribia kufungwa na mambo yako hatari hatari. Watu wako kiartificial. Watu wako nini? Kwenye artificial. Itakuwaje kwenye hukumu? Tutasimamaje kwenye hukumu? Wacha nikuonyeshe sasa mambo ya ajabu. Huyu Papa Francis aliyetoka hospitalini tutamwaminije kama yeye kwenye hii document hii Antiqua et Nova wanasema kwamba ina uwezo wa kuleta mtu aliyekufa akaja hai? Je, inawezekanaje? Maana tulisikia ameugua kiasi akakaribia kufa. Je, tutamwaminije kama ni yeye? Oho. Alafu swali zingine ambalo linanipa kuhoji kwamba tutamwaminije kama ni yeye ni hili hapa. Ninaomba nikusomee ndipo twende kwenye historia ili nisisahau. Naweka mark hapa. Kuna kitu viwili hapa, kuna draft hapa, kuna Papa Francis huyu aliyeko sasa hivi, naweka Francis of Artificial Intelligence. Kwa nini? Hii teknolojia ya AI ina uwezo sasa hivi wa kuunganisha human intelligence na artificial. Yaani mtu ameugua, ameparalyze au mgongo umekufa au kiungo fulani kimekufa, kimechoka, wanaweka chip, wana boost, anaendelea kuwa hai. Ni pepo linamvaa yule ndo anakuwa hivyo. Sasa kinachonipa mashaka kwamba huyu papa aliyerudi baada ya kuugua anaweza kuwa si, ninasema inaweza kuwa kwa sababu zifuatazo. Huyu Papa Francis, kulikuwa na Francis zamani alikuwa anaitwa Saint Francis wa Assisi. Wa Assisi. Assisi. Assisi ni mji huko Italia. Kuna mtakatifu mmoja alikuwa ni father. Alikuwa Mtakatifu Francis wa Assisi. Wa wapi? Wa Assisi. Huyu Francis alichukua jina kutokana na huyu Francis wa Assisi. Kwa nini alichukua jina la Francis wa Assisi? Huyu jina lake sio Papa Francis. Jina lake anaitwa George ya J, George Mario Bergoglio. Hiyo ndio jina lake. Anaitwa Jorge Mario Bergoglio. Hey, mnasikia nini? Grio. Anaitwa Jorge Mario Bergoglio. Ndio jina lake huyu Papa Francis. Hili jina alipokuwa anateuliwa kuwa nani? Kuwa papa, makardinali wenzake majasusi walimpa pendekezo aitwe jina la Papa Francis of Assisi. Aitwe Francis of Assisi. Sawa? Au aitwe Papa Clement, au aitwe Clement wa 15, au awe Clement wa 16. Kumbe jina lake baada ya kuchaguliwa unabeba jina lingine, yani unachukua image ya someone who died. Unachukua jina la mtu ambaye alikufa zamani. Na hii tabia jamani ya kwamba mtoto wangu nimuite jina la fulani alikufa, sasa huyu anakuwa ni mtoto amefufuka. Yaani namuita babu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa anaitwa Magumba. Sasa naye na huyu tumuite nani? Magumba. Au tumuite Kabura. Na yeye kwa sababu bibi yao alikuwa nini Kabura? Kama unaita jina ita tu jina. Kwa sababu ya maana ya jina. Usitake mtoto wako kurisi mizimu au mapepo ya huyo mtu kama alikuwa anaabudu shetani. Atarisi mapepo yaliyokuwa yanamuongoza yule, yatarudi kwa mtoto. Ndio sasa mtaanza kuhangaika, analia usiku kucha. Ni wewe mwenyewe. Huyu akachaguliwa, akaambiwa aidha aitwe Francis of Assisi au aitwe Clement wa 15 au wa 16. Sasa yeye akapendekeza bora aitwe nini?
Francis of Assisi. Tusome Francis of Assisi alikuwa ni mtu gani? Historia inaonyesha kwamba huyu Francis of Assisi alikuwa ni mtu anaitwa nature worshipper. Nature worshipper. Nature worshipper alikuwa ni mwabudu viumbe. Alikuwa anapenda ndege, birds, alikuwa anapenda animals. Alikuwa anapenda miti, trees. Unaona sasa? Waafrika turudi kwenye ibada zetu asili. Saint Francis of Assisi ambaye ni jina la papa wa leo alikuwa anaabudu hivyo tangu kitambo. Alikuwa anaabudu hii nature. Halafu alikuwa anapenda maisha ya umaskini, poor. Alafu alikuwa anapenda, wakati uchaguzi unaendelea ili Papa Francis apate kura 77 za makardinali awe papa, aliambiwa na rafiki yake kardinali waliokuwa pamoja naye, aliambiwa neno la mwisho, remember the poor. Remember the what? The poor. Kumbuka maskini. Sasa niwaambie kitu. Usidanganyike mtu anakwambia tunasaidia maskini, tukumbuke maskini. Iko hivi. Biblia iko wazi. Yesu alichagua wanafunzi wangapi? 12. Mmoja alikuwa ni nani? Yuda. Yesu aliposema kwamba naliwachagua nyinyi senashara, alisema na mmoja wenu ni nani? Alisema ni Yuda. Oh. Tusome Biblia. Yohana 6:70, Yohana 6:70 inasema, Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi senashara na mmoja wenu ni shetani? Si ndivyo? Niliwachagua 12 na mmoja wenu ni nani? Ni shetani. Alikuwa anazungumzia nini? Anazungumzia habari ya Yuda. Kwa sababu gani? Shetani alimuingia Yuda. Ninaomba uweke kumbukumbu. Shetani, Satani entered Juda. Satani entered Juda. Alimuingiaje? Hapo ndipo mtaelewa AI nini maana yake. Shetani alimuingia Yuda baada ya kuwa amemlisha lile, Yesu alipomlisha lile tonge la mwisho, the last morsel. Biblia inasema kwamba shetani akamwingia Yuda. Inawezekanaje yani jini ama malaika wa shetani kumwingia mtu? Kumbe hiki kitu kipo. Watu wengine wanasema hamna, huu ni umizimu, hamna. Hivi vitu viko kwenye Biblia. Shetani alimwingia nani? Yuda. Kivipi? Kivipi? Ni swala la kiroho. Ile shetani yule ana nini? Anaweza akajibadilisha kwa namna yote, akaingia kwa mtu. Yeye zile ni roho. Anaweza akachukua shape, anaweza akachukua shape hii, yani hawana permanent shape. Anaweza akajiingia ndani ya mtu. Ndio maana tunasema kwamba malaika wa shetani watakuja kama waumini, wengine watakuja kama viongozi wetu. Shetani alimuingia Yuda. Huyu Yuda alikuwa na tabia gani? Wakati amemkuta yule mama maskini yule Mariam Magdalena, alileta zawadi gani kwa Yesu? Alileta mafuta Mariam, si ndio? Alipompaka Yesu, lile Yuda yule aliyeingiwa na shetani sasa alisemaje? Alisema, yani haya mafuta haya unampaka nani? Yesu. Si tungeuza tukapata pesa tukawapa nini? Kwa hiyo Yuda aliyeingiwa na shetani alikuwa anakumbuka nini? Remembering the poor. Oho, kumbe shetani huwa anaigiza kukumbuka maskini, lakini ni nani? Ni muongo. Zile pesa alizokuwa anapewa kwenye kile kimkoba, si alikuwa anabeba lile mkoba la hela, alikuwa anapeleka wapi? Alikuwa apeleki kwa maskini hata siku moja. Ehe, maskini mpaka alikuwa anakosa chakula, anasema Yesu anatenda miujiza, anazalisha mikate mitano zinakuwa za kula watu 5,000. Yuda alikuwa anasema kwamba Rabi, pesa iko hapa tukanunue tu. Ulimsikia Yuda amesema hivyo? Na hela zilikuwa nyingi na bado zile za dili zake, maana alikuwa ni mtu wa Mission Town. Mission Town. Na zile vipande 30 vya fedha alipeleka kwa maskini? Hamna. Sasa kumbe huyu naye Ana tabia hizo. Remember the poor, remember the poor. Fungua vituo vya watoto yatima, lakini ni mahali pa kujifichia ili mlete hela zaidi, lete dhahabu zaidi. Kanisa Katoliki linasaidia elimu. Hii elimu yenyewe nani anasimamia? Jesuit education, ambayo ni nani kwa Biblia? Jezebel. Finish. Wakristo, ndio maana Ukristo hauendelei. Yaani Ukristo unazidi kuwa kama dunia. Dunia imeingia sasa hivi mpaka kwenye mibweta. Na watu wanasema, hivi Ukristo origin uko wapi? Unajua nilifuatilia historia hata ya Warokore. Warokore wa zamani walikuwa hawachezi. Do you know? Wa Pentekoste wa zamani walikuwa hawachezi. Ndio maana mchungaji Magembe amepiga kelele akasema, jamani, turudi kwenye warokore wa zamani. Pentekoste ya kina Kurora, sijui ya kina nani, ilikuwa sio hivi. Kwa nini? Wachungaji wetu wanatrainiwa na Yezebeli, nabii wa uongo. Kahaba wako centralized kwenye meza ya Abrahamic religion, na wanasema wako mbali na shetani. Wanasema shetani amekuja, nimeingia kwenye maono, nimepigana shetani, nimempiga shetani, nimempiga shetani. Nasema kuna mama mmoja nikakutana naye pale mjini. Anasema nimempiga shetani. Nikamwambia mama, mbona umevimba mdomo? Anasema sasa kuna maombi nilikuwa nafanya, alitufundisha Bishop Gwajima ya kunywa damu ya Yesu. Maombi haya unafanya hivi, unafanya hivi. Sasa nilivyokunywa damu ya Yesu mara ya kwanza, nikasema hata huyo Bishop Gwajima ni wakala wa shetani katika vazi la kondoo. Kama nakudanganya utaona, muda si mbali utaona. Maana tunaishi kipindi ambacho Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3 na kuendelea amesema mpaka atafunuliwa yule asi, atafunuliwa wazi, ndipo Yesu aje. Watafunuliwa wazi, mtajua, mtaona wenyewe. Yule mama eti nikaanza kunywa damu ya Yesu, sijui maombi gani, ni upagani, ni umizimu wanafundishwa Wakristo. Mama hawana hata, ni maskini tu wanamtafuta Yesu, wanadanganywa. Anaambia mimi ni jasusi la mbinguni. Wapi jasusi la mbinguni? Umeshindwa kujua Sunday ni siku ya shetani. How are you there? Who are you there? Kama ujasusi wako tu umeshindwa kuelewa tu kwamba hapo ulipo ni wrong place. What's jasusi sasa? Ni ujasusi wa shetani tu. Na wanakudanganya. Sijui ni nini? Hey! Na watu wanamwamini. I say, Mungu tusaidie wa Kristo. Tusaidie Bwana wa majeshi, ingilia kati. Mimi ndio ombi langu. Mungu aingilie kati. Yaani shetani alimuingia Yuda akasema remember the poor. Huyu Papa Francis of Assisi alikuwa ni mtu anaabudu ndege, anaabudu wanyama, ndio maana Wahindu leo wanaabudu ng'ombe. Huyu Saint Francis of Assisi, huyu ndio alikuwa master sasa. Mpole kweli. Usifikiri upole ndio kuwa na Mungu. Upole hata shetani anakuja tu kama mpole hivi. Mpole, e baba, e mama, karibu sana. Na shetani ataigiza ujio wa Yesu. Ellen G. White anaeleza jinsi shetani atakuja na utukufu. Ataongea maneno matulivu. Anakuja kwenye sura hii ya Yesu huyu wa kwenye movie. Maana ndio watu walishaamini huyo ndio. Atatokea kwenye anga. Sasa hivi wanachezea huko anga hawa NASA. Wana project inaitwa Project Blue Beam. Wameweka mavitu huko angani. Yatakuwa yanatengeneza mpaka picha ya 3D. Na so, anashuka Yesu, anashuka Yesu. Watu sasa ndo wanasisimka kwenye maviwanja ya miujiza. Wanasema amekuja, amekuja. Na watakuja na wale wasabato na wenyewe watapitiwa. Wasabato ambao hawakufanya Earth Reformation, hawakurudi kwenye OI, kwenye original intelligence, hawakurudi, walipoteza tu muda mpaka muda ukaisha, mlango ukafungwa. Watatoka na wenyewe kwenye kudhulumu, watazidi kudhulumiwa, wakaenda kudhulumika huko, naenda kudhulumu wengine. Timotheo anasema mtu mbaya atazidi kuwa mbaya na wadanganyaji watazidi kudanganya. Timotheo wangapi? Hebu nikusomee hili fungu. Yaani mambo yatazidi kuwa mabaya na tusipokuwa na Mungu. My friends, we are going to be more devils and most devils. Anasema ya kwamba shetani atawadanganya watu mpaka wataenda mbali. DNA zako, mawazo yako, yani mpaka matunda yatakuwa. Timotheo wa pili 3:13. Wabaya watazidi kuwa wabaya.
Tito 1:12 inayo inasema, umeandika hiyo Timotheo? Timotheo wa pili 3:13 inasema watu wabaya watazidi kuwa wabaya, wadanganyaji watazidi kudanganya. Halafu Tito 1:12 inasema kwamba Wakrete ni waongo, tena ni watu wabaya, muepukane nao. Watu wabaya na waongo, achana nao. Wakorinto wa kwanza 3:3 inaonya watu wa Mungu. Hata Wakorinto wa kwanza 15:33 inaonya. Sasa nikwambie kitu. Huyu Papa Francis of Assisi alikuwa na tabia hii, na huyu akabeba jina na sifa. Wanasema kwa kuwa alikuwa anajali nature, huyu alikuwa anajali ecology. Alikuwa anajali nini? Ecology. Na ibada gani? Ukiwa unajali viumbe, ecology. Alikuwa anajali nini? Jua. Aliwaelekeza watu jua ndiyo Mungu mkubwa zaidi, sun. Kwa hiyo Papa Francis of Assisi alipromote sun worship, ibada ya nini? Ya jua, ambayo kwa Kiebrania inaitwa Baali worship. Kwa Kilatini inaitwa nini? Ishtar. Ibada ya Easter ndo inaabudiwa kwa siku maalum ya Sunday. Kwa hiyo St. Francis kwa sababu anaenda kumaliza ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi, ilitakiwa abebe tabia ya nani? Ya St. Francis wa Asisi. Swali sasa, je, huyu Papa Francis aliyeugua akapona ni yeye au ni Yuda aliyeingiwa na shetani? Haya, Yuda aliingiwa na shetani. Yuda aliingiwa na shetani. Yuda alikuwa hai wakati anaingiwa na shetani? Ndio. Je, alipoingiwa na shetani alikuwa anajitambua Yuda? Alikuwa hajitambui. Akili ya kawaida iliondoka. Ina maana kwa kuwa akili ya kawaida iliondoka, alikuwa na akili gani? Artificial intelligence. Akili bandia. Kupitia shetani mwenyewe. Shetani na kusomea hii document hii hapa kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Vatican Assassins. Narudia kusoma. Nilisomaga pointi kama mpaka 40, nikamwambia zingine nitaendelea. Naomba nikusomee jinsi gani walisema papa wa mwisho shetani atamuua kisha atamuingia. Hapa Yuda aliingiwa na shetani akiwa hai. Kumbe shetani sasa kupitia teknolojia anaweza akamuingia mtu amekufa, akamuingia na akarudi akiwa hai. Na ile njia yote tumesoma, amesema yatakuwa hivyo. Ukinibishia ni kwa sababu akili yako haiko kwenye OI, kwenye original intelligence, na wewe bado iko kwenye artificial. Fanya matengenezo ya afya utanielewa. Naenda kusoma walipanga mikakati gani kuhusu papa wa mwisho. Inasema hivi, point number 48. When our goal is accomplished, in a new era of dominion will begin. A new era of dominion will begin. Wakati makusudi yetu yatakapokuwa yamekamilishwa, msimu mpya wa utawala utaanza. World government under the rising Pope of Rome. Nini? Narudia. When our goal is accomplished, wakati lengo letu litakapotimizwa, a new era of domination will begin. Zama mpya ya utawala itaanza. World government kwa serikali moja ya ulimwengu. Under who? Chini ya nani? Wanasema under the rising Pope of Rome. What is rising? What is risen? Ni mtu aliyefufuka. Wanasema serikali moja ya dunia itakuwa chini ya nani? Ya Papa wa Roma aliyefufuka. Under the risen Pope of Rome. Amefufukaje? Hii kitabu imeandikwa miaka mingi. Haya, nawasomea tena nyingine. Pointi namba 72 inasema, this they will never know, hili hawatajua, for we have removed the Reformation Bible. Hili hawatajua kwa sababu tumeiondoa Biblia ya matengenezo. Biblia ya matengenezo iliondolewaje? KJV, KJV, KJV ndio Biblia ya wana matengenezo waliofanya Reformation wakipigania Protestant akina Martin Luther.
Walikuwa wanatumia King James Version. King James Version sasa hivi zinapatikana kwa nadra. Kwanza ya Kiswahili haipo. Hatuna King James ya Kiswahili. Tuna NKJV, tuna NIV, New International Version, ambayo ina promote ushoga, inaondoa mafungu baadhi, mafungu hayapo kabisa, mafungu baadhi hayapo kabisa. NIV, New International Version, na tuna New King James Version. King James Version ndo original Bible ambayo ina mambo ambayo tukiyasoma tukilinganisha na ya Kiswahili hamna, vinapishana sehemu nyingi tu, sehemu nyingi tu. Ndio maana niliwaambia kitu fulani siku fulani kwamba Biblia ina shida, sehemu nyingi tu haziko sawa. King James Version ukiona kitu imesema hapo sawa, iko sahihi kabisa. Lakini hizi zingine NIV, sijui NIV, sijui NKJV, sijui nini nini version, sijui International Version, sijui nini nini version, matoleo mengi ya Biblia haya yatatupumbaza tu, yametoka kwa Yezebeli, ndio amekuwa madam wa theology. Okay, haya nakusomea pointi nyingine, au tunarudi kwa huyo Roma, huyo papa anayefufuka. Inasema hivi ho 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 ho. Haya, nakusomea pointi ya kwamba wataleta huyo papa aliyefufuka ndiye anatawala serikali moja, dini moja, na huyu kwa kuondoa Biblia pia ya kweli watakuwa wametumaliza, watatumaliza. Anasema hivi pointi namba 89, our master Satan, master wetu shetani, will one day slay the final pope of Rome. Siku moja atamuua papa wa mwisho wa Roma, just as they set through Osiris of Egypt. Shetani atamuua papa wa mwisho wa Roma, kisha atamfufua, atamuingia kama Yuda alivyoingiwa na shetani. Sasa wana uwezo wa kuingia aliyekufa, wanaweka chip, anarudi kuwa hai, wanaweka na umizimu ushetani, anarudi ana sauti ile ile, sura ile ile, ila sura zinakuwa zinatofautisha hivi, ila kuongea pia inatakiwa akae mwezi mzima ndio ajue kuongea. Ninachotiliwa mashaka kwamba aliyerudi huenda sio pia alipopona, walipotoka hospitalini wanasema kwamba hawezi kuongea, ndiye anafundishwa kuongea. Wanasema kwamba huyu shetani master wao atamuua papa wa Roma kama alivyomuua Osiris wa Misri. Nenda kwenye historia ukasome Osiris wa Misri alikuwa ni nani, alikufaje na baadaye alirudije. Haya, our master will then revive him. Shetani atamrevive, atamfufua. Shetani ana uwezo wa kufufua? Hapana, ni mazingaombwe, ni majini, ni demons. Malaika wa shetani anauingia mwili anarudi, au shetani mwenyewe anauingia, si ndio? As the Masonic worshipful master revives Hiram Abifu, kama huyo shetani anayeabudiwa na Freemason alivyomfufua Hiram Abifu. Na mifano wanatoa kwamba kuna watu duniani ambao wamefanyiwa hivyo wakarudi bandia, ni mashetani. Watu wanafikiri ni nani? Ni mtu. Ellen G. White amesema yatatokea duniani sana kipindi hiki cha siku za mwisho, kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Leo na kuuliza, unatengeneza image ya nani katika maisha yako ya Kristo? Which image are you manifesting in your Christianity? Unafanya matengenezo ya afya au unaendelea kufanya health deformation, kuharibu zaidi ya afya, baadaye ukawekewa ma implants na education yako, elimu unayopokea ni uongo, mavyakula ya uovu, ndipo utaharibika, utaharibika, yaani mpaka mlango utafungwa na utazidi kuwa mchafu. Anasema our master will then indwell him, kisha master wao shetani atamwingia, ataindwell. Just as Seti indwells the risen Horus of Egypt, kama yule Seti alimuingia Horus wa Misri. Kumbe kuna mambo yamefanyika duniani na hata hatujui. Ndio maana unaweza ukawa na mtu unafikiri yupo, kumbe alishakufa. Anayeweza kusaidia kujua ni Mungu. Mshikilie Mungu Mungu akulinde na malaika wa Mungu akulinde. Huo ndio usalama wa siku za mwisho. Tio muhuri uwe salama. Hatuko salama hata makanisani, hata majumbani, maana tunapokea wageni, hujua ametoka wapi. Unasema ni ndugu yangu amekuja, baadaye unapigiwa simu, unamwambia fulani yuko huku, anakwambia fulani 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 amefika huko, si fulani yuko sokoni anaendelea na kazi. Mtayaona, msifikiri ni uongo. Ellen G. White, kama mnamwamini nabii, ameandika ukurasa wa 126, 127. Read for yourself. Chezea pambano kura sasa ni la moto moto. Kirararara bila maombi yetu narara, nimechoka sitaomba. Unaamka ninawahi kazini sitaomba. Nitaomba kesho. My friend, utapitiwa. Utakuja kuingiwa kama Yuda tu. Wanafikiri ni Yuda. Yuda amemkataa Yesu. Yuda amemuuza Yesu. Do you think it was Yuda? Yuda amesha kwenda. Kwa kujiungaunga tu anaenda kurakura tu huko, mara anatupenda tu pesa pesa, anapenda tu nini nini, anapenda kwenda kwenda huko kutafuta tu maslahi slahi. Utakwenda. Rizika, baraka za Mungu ulizopewa zinatosha, hata kama unatembelea nini? Baskeli ya mkulima. It is okay. Twende kwa Yesu, mimi nawe na mkweze wako, nenda na baskeli yako mpaka kwa Yesu. Amen. Sio kusema na mimi niendeshe gari. Kweli Yesu anataka kurudi, siendeshe hata gari. Ngoja na mimi nikakope. Unakopa mama. Ile ulinzi wa Mungu unakuacha uombi hata umepanda ma stress. Wale mashetani wanakuua, wanachukua bandia. Baada ya hapo hamna ibada. Artificial human transhumanism, wanadamu wanaobadilishwa itakithiri sana kwenye mabenki, kwenye manini, too much. Wanasema our master will then rule the world through him from our rebuilt city of Babylon as the embodied Antichrist. Pinga Kristo ambaye amevaa mwili. Shetani anavili atakuwa na mwili wa Papa Francis. Ndo hicho. Na huyo atakuwa ni atakufa, atakuwepo mpaka Yesu anarudi. Hamtaamini mambo yanayoendelea duniani jamani. Dunia iko mbali mno. Tuombe. Familia kazeni, maombi kazeni, usomaji wa roho ya unabii kaza. Biblia zisomwe. Watu wawe kiroho, usiombe mara moja mara mbili. Ongeza, redouble your effort to God. Soma, alafu uwe mtafiti kwa msaada wa Roho Mtakatifu. St. Francis of AI wamesema wenyewe ni real, anakuja feki. Wanachanganya artificial intelligence, wanachanganya ushirikina na shetani mwenyewe. Nasema unajua mapafu yake ndio yalikufa, waliwezesha kwa kutumia chipu, kwa hiyo sasa amerudi yuko hai, anafundisha tu kuongea. Ina maana amekuwa mtoto. Unajua kuna muda mwingine hata waabudu mashetani wanavujisha siri wao wenyewe. How can you, hebu sikiliza hata hii video. Sikiza hii video. Sikiliza hii video. Sikiliza.
Vatican 2 days ago just released a document on AI, so-called artificial intelligence. Everyone is talking about paragraph 105. Check this out. However, the presumption of substituting God for an artifact of human making is idolatry, a practice Scripture explicitly warns against. Exodus 20, 32, and 34. Moreover, AI may prove even more seductive than traditional idols. For, unlike idols that, quote, have mouths but do not speak, eyes but do not see, ears but do not hear, Psalm 115, AI can speak, or at least give the illusion of doing so. And then it references Revelation 13:15.
The prophecy of the image of the beast in Revelation 13:15 is very similar to what we're seeing right now with artificial intelligence. Of the beast in Revelation 13.
Yaani ni kwamba katika hatua hizi AI itafanya mambo ya ajabu sana, kwa sababu inaweza ikafanya mtu picha amekufa anarudi. AI inaweza kwa hiyo wamesema hivi, hatari yake ni kwamba itatengeneza, kwenye document ya Vatican wanasema kwamba Hatari yake kubwa ambayo Papa Francis aliisema mwenyewe kabla hajaugua, alisema inaweza ikatengeneza Mungu bandia. Alitabiri kwamba yenyewe inaweza ikatengeneza papa bandia, digital god, digital human, digital god, digital worship, ibada ya umizimu. Na kuna kitu kingine kinaitwa AI Meta. Meta, unavaa mamiwani fulani yanaitwa Meta Glass. Ma Meta Glass. Ukiyavaa hivi unaweza ukasema haya, nataka niwe mbinguni. Yaani unaona ghafla kama uko mbinguni. Yapo. Hata da yapo, Dar es Salaam yapo. Nenda kwenye hizi game station hizi. Zinaitwa nini? Game station za kuchezea magame. Yeah. Unavaa hayo. Ukiyavaa unaweza nataka nipigane na mazombi. Haya, unavalishwa tumitu, unaanza kusema he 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 he. Baadaye yanakuzidi, yakikuzidi unasahau kwamba uko kwenye chumba, wewe unajua uko kwenye huu ulimwengu, unaona kwenye metagraph. Mara mbio nimeona watu wanagonga ukuta, wengine wanagonga TV, wengine wanapiga teke mameza kwa sababu ya hivyo. Hiyo yote ni spiritualism. Hiyo ni nini? Ni umizimu. Kuna husika mapepo. Na hivyo kupitia makosa haya mawili, sheria ya Jumapili inasimama na shetani ataabudiwa. Umizimu na nini? Ibada ya wafu, papa wa aliyekufa kurudi, na sheria ya Jumapili kuishi nei. Mlango wa rehema unafungwa. Swali, mlango wa rehema unafungwa lini sasa? Si mnasubiri mlango wa rehema ufungwe ndio tuhubiri ujumbe wa malaika watatu? Subirini, endeleeni kusubiri. Endeleeni kusubiri. Endeleeni kusubiri. Ukurasa wa 177, matukio ya siku za mwisho, inasema hivi: haya mambo yote niliyoyasema yote yanamalizika sasa hivi, yani muda huu yanaendelea, yanaelekea mwisho. Why? Tumesoma sanamu ya mnyama inatengenezwa kwa mtu binafsi na kwa makanisa kubadilisha kanuni zake kuwa za Kiroma. Sasa hii kazi inafanyika lini? Kufungwa kwa mlango wa rehema, sura ya 16 ya matukio ya siku za mwisho inasema, Mungu hajatufunulia muda ambao ujumbe huu utafungwa au muda ambao rehema itafikia mwisho. Aya ya kwanza inasema Mungu atatupa muda, si ndio? Aya ya pili tusome. Inasema barua zimenifikia zikiuliza iwapo nina nuru yoyote maalum kuhusu wakati ambapo mlango wa rehema utafungwa, na ninajibu kuwa ninao ujumbe huu tu wa kupeleka, kwamba sasa ni wakati wa kutenda kazi maadamu mchana ungalipo, kwa maana usiku waja ambamo hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Anasema bado hajui, si ndio? Ila tufanye tu kazi, si ndio? Watu wanasema kwamba fanya kazi kana kwamba Yesu atakuja miaka 100 na uwe tayari kana kwamba anakuja kesho. Sasa aya ya tatu inakataa. Ndio maana anasema kwamba Mungu, kusoma maneno ya Mungu inatakiwa usome hapa kidogo na hapa kidogo, kanuni juu ya kanuni, line upon lines, ulinganisha, usisome tu nimesoma mistari miwili nimeshamaliza sura nzima. Soma yote. Inasema hivi, Bwana amenionyesha wazi wazi. Mbona sura hapo anaanza kusema ameonyesha wazi wazi? Bwana hapo ina maana za kwanza ni wale wasomaji wa udaku wale. Wale wanasoma kama anasoma Biblia kama yuko TikTok. Anasikiliza kidogo, kidogo, ana slide tu, ana scroll. Yaani hii mitandao inatutengenezea tabia mbaya ya usomaji wa Biblia. Maana umezoea tu hivi kupita hivyo. Sasa na Biblia unaenda hivyo kama uko TikTok. Ukisoma Biblia kaa kabisa, tuliza, zima na simu weka huko. Sawa? Anasema hivi, Bwana amenionyesha wazi kuwa sanamu ya mnyama itafanywa kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kwa maana haina budi kuwa ndiyo kipimo kikuu. Sanamu ya mnyama inafanyika kabla ya mlango wa rehema. Kwa nini? Lazima kwanza watu wawe modified kwenda kwenye artificial, wa artificial awe artificial plus, wa AI arudi original. Ehe. Ikimalizika, piu, mlango unafungwa. Ndipo sasa itakuja sasa mateso. Kwa kumbe mlango wa rehema unafungwa, mateso yanakuja, wa sabato over.
Ina maana Wasabato, huu muda tunaochezea sasa hivi, sisi ndio tulikuwa tunasema tumepewa nuru kubwa, na kweli tunafahamu vitu vingi. Kwani vitu unaweza kukuta tu Jumapili huko wanaviongea ongea tu, wanavihubiri, na mimi sikuvijua. Nimevijua nilipokuwa Msabato, ndo nikaanza kusoma kusoma, nikapata nuru, nikapata nuru na zaidi. Msabato legelege ndo hajui, lakini anasema yani ikimalizia sanamu ya mnyama inafanyika hapa. Baada ya hapo mlango wa rehema unafungwa, ndipo inakuja sasa ziki. Kwa nini? Mungu anamaliza kutia muhuri, watu ameshawa prove, wa kwake ameshaweka alama na mlango umefungwa, ndipo wanaingia kwenye mtihani. Yaani wa Mungu ameshakuwa wa Mungu na wa shetani anakuwa wa shetani. Ina maana chapa ya mnyama ni test ya mwisho kwa wale ambao walikuwa hawajui Sabato ni nini, au wengine walioko huko ulimwenguni. Sheria ya Jumapili ni jaribio la nini? Ni testi ya ulimwengu. Jaribio la msabato ni kupambana kuepukana na hizi AI, kubadilishwa kuwa artificial, kuwa nini. Ni hapa kwenye kukusanywa kwenye meza ya Yezebeli, kwenda kwenye New World Order, kubadilishwa kiafya. Hapo ndo vita yake. Akishinda hapo, Mungu anamfikisha kwenye ukamilifu, utukufu hata utukufu. Baada ya hapo ni muhuri wa Mungu tayari. Msabato ni original original, mbele kwa mbele, mtakatifu hadi mtakatifu. Mlango wa rehema ukifungwa, hatuna nafasi tena. Kama wewe ukujiandaa, ukutumia huu muda kumtafuta Mungu, kufanya health reformation, kufanya spiritual reformation, matengenezo ya kiroho kama ya Yosia. Yosia alifanya matengenezo, akaondoa sanamu nyumbani, akaondoa mamidori nyumbani, akarejesha sheria za Mungu, ibada zikarudi. Pasaka, meza ya Bwana ikawa ni meza ya Bwana kweli kweli, sio meza ya Bwana mara mpikie maziwa. Eti meza ya Bwana unafanyia maziwa, meza ya Bwana unatumia mafuta ya moo safi au mafuta ya wanyama, yanatuharibu. Tumia vitu vya nafaka. Kama unatengeneza meza ya Bwana, tumia ngano ambayo haijakobolewa. Sasa ukitumia hiyo white wheat na nini, wamechanganya na vitu vyao na virutubisho kule, si unaona wanatufanyia nini? Wanatufanyia vitu vya ajabu tu Babeli. Na usipofanya hivyo kiwanda kinafungwa. Sasa utafanyaje? Sasa naona kiwanda, mlango wa rehema utafungwa. Kwanza sanamu ya mnyama, watu wabadilike wawe artificial. Wakishamalizika sasa, mlango wa rehema unafungwa. Na anasema kwamba wakati kanisa la awali lilipopotoka kwa kuacha hali ya kawaida na rahisi ya Injili, kanisa la Efeso hilo, na kupokea kanuni na desturi za kipagani, lilipoteza Roho Mtakatifu na uweza wa Mungu. Na ili kudhibiti dhamiri za watu, lilitafuta kuungwa mkono na nguvu za dola. Matokeo yalikuwa ni upapa, kanisa ambalo lilidhibiti mamlaka ya dola na kuyatumia kuendeleza masilahi yake binafsi, hasa kwa ajili ya kuadhibu uzushi. Ili taifa la Marekani lifanye sanamu ya mnyama, lazima mamlaka ya kidini idhibiti serikali ya dola. Lazima makanisa yadhibiti serikali, alafu yaingize serikalini amri na sheria za kidini na kuanza kuua wanaokataa kuungana nao, kurejesha ibada za miti, ibada za mimea, si sabato ya Mungu. Waletee ibada ya jua ya huyu Saint Francis wa Assisi, wakishirikiana na Saint Francis wa AI. Mlango wa rehema ukifungwa, nini kinafanyika sasa? Ninaomba ushike hii pointi. Hebu tuombe kwanza. Fumba macho tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru na kutukuza sana kwa kuwa nasi, na asante kwa kufunua yote haya, na asante kwa kunipa nguvu, na ninaomba kwa kunikumbusha jambo hili, utukuze wewe Bwana. Ninaomba tukamalizie vizuri na kila mtu apate kujua ya kwamba wewe ni Bwana na Kristo Yesu ni Bwana. Wafilipi 2:11 anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Amen. Asante katika jina la Yesu. Sasa hapa tunaambiwa kwamba baada ya kuwa watu wamefanya, kila mtu amefanya choice. Wa Christ, wa intelligence ya Yesu amerudi kwenye OG, OE, O, OE, OI, original intelligence amerudi. Wa AI amezidi kuwa AI plus. Baada ya hapo unajua ni nini? Si tumechanjwa? Si tunaendelea kula vyakula vya ovyo?
Tutaendelea kupokea maelekezo yote ya WHO na kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Finally, Biblia inasema hivi, Ufunuo 13. Baada ya sanamu ya mnyama kufanywa na watu kuanzia kitabia wamebadilika, wamekuwa kisanamu sanamu tu, wako idol idol tu, wako tu malipstick, yani wako feki feki tu, mapoda poda tu, mpaka kiroho wameshakuwa wapoda poda tu. Yaani hawana neno la Mungu, ni kipoda poda tu. Mchungaji anawapiga poda washiriki, wanabaki feki feki. Sasa baada ya kuwa wamekuwa sanamu, nini kinafuata? Ufunuo 13:15. Revelation 13 verse 15. Bible inasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Kumbe ile sanamu sasa imemalizwa kutengenezwa, inatakiwa ipewe nini? Pumzi. Mungu alipomaliza kuumba mwanadamu akiwa bado hajaanza kuwa hai, alifanyeje? Alipuliziwa nini? Pumzi. Akawa nini? Hai. Akaanza kufanya nini? Kunena. Sasa hawa fake people na wenyewe ili waanze sasa kufanya kazi na kusulubisha watu na kutesa na kuua, inatakiwa wafanyeje sasa? Watatiliwa pumzi sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Wote wanaopinga watauawa. Kivipi? Wacha uone mambo yako hapa. Mambo yako hapa. Mungu wa mbinguni anafunua mambo, anamaliza kazi kama tu mchezo. Si watu wamekuwa magrupu mawili, si ndio? Haya, imemalizika kutengeneza sanamu, tabia za watu zimebadilika. Wa Yesu amekuwa kama Yesu, hata kuongea kwake, hata kutembea kwake, hata kuvaa kwake, hata kula kwake amekuwa kama Yesu. Wa shetani naye kula kwake, kuvaa kwake, kutembea kwake amekuwa kama shetani, si ndio? Sasa kinachofuata ni kutiwa pumzi. Kwa Kiingereza kunaitwa empowering. Empowered. Kuwa empowered. Kwa nini? Sasa kuna magrupu mawili ambayo inatakiwa yawe empowered. Moja, unakuwa empowered kwa nini? Kwa Kristo, wale wa Kristo watakuwa empowered kwa kupewa nini? Roho Mtakatifu. Wow! Roho Mtakatifu atamwagwa kwa ahadi ya Yoeli 2. Wataona maono, watatoa unabii, watakuwa na msimamo, watakuwa wasafi, watakuwa watakatifu, more power, watahubiri sabato kwa clear lines, kwa namna ya uwezo wa ajabu, watakuwa na utukufu hadi nyuso zao zitang'ara. Hawa watakuwa empowered na Roho Mtakatifu. Haya, twende upande wa pili sasa. Waliofanya sanamu ya mnyama, makanisa yamekuwa kama mnyama, sura zao, maisha yao, tabia zao zimekuwa tu kama urumi urumi na AI, huku wako OI OI, huku AI. Sasa mambo yanakuwaje? Huku atamwaga roho mchafu, roho wachafu watapokea. Ufunuo ngapi? 16 fungu la ngapi? La 13 mpaka 14. Roho tatu za mashetani akaziona nabii, zikawaendea wafalme wa nchi na watu wao, wakawakusanya kwenye vita ya Mungu Mwenyezi. Akawakusanya. Kwa hiyo ni roho za, yani Roho Mtakatifu atarudisha watu kwa Mungu. Roho wachafu mashetani yatawaingia watu, watamwagiwa nguvu double double. Ndio maana aliye mchafu atazidi kuwa mchafu, aliye msafi atazidi kuwa msafi. Ina maana kutakuwa na empowering. Number 2. Huku hizi chipu ili zifanye kazi kabisa, itatakiwa ziwe empowered kwa mtandao gani? Watafanya empowering au activation kwa kutumia 6G. Watatumia activation ya mitandao, hizo chip zitafanya kazi kwa kasi kupitia 6G. Na wataactivate zile chipu, watainitiate, zitaanza kufanya kazi sasa, kuendesha akili za watu. Unakuta tu mtu ameamka, leo naua, leo naua leo, amechizika.
Ndio hapo sasa tutaona ile conspiracy, uzushi ambao tunasikia kutakuwa na mazombi, sijui mazombi, si mazombi, ni watu hawa hawa. Na wewe kama usipokuwa na Yesu ni wewe utakuwa, yani utashangaa tu wakiactivate, wataempower huu mtandao, basi utatoka tu na unakuwa mtoto. Unashangaa tu yani watu watabadilika tu. Hii dunia tunaenda kuishi mambo ya ajabu. Si unang'ang'ana kukaa mjini? Kaa baba, kaa mama, utakutana nayo. Maana itakuwa empowered kwa roho mchafu na kwa mtandao. Maana itakuwa ni unity ya human intelligence, akili ya binadamu pamoja na artificial AI, wataunganisha pamoja. Shetani atakuwa kishetani zaidi. Na hapo ndipo mtaona kwamba hii dunia ni mbaya, na hii dunia itakuwa ni mbaya. Watu watafanya ushoga kwenye kuta, kwenye miji. Na hapo serikali moja ya dunia itatangaza hakuna mtu kutoza pango, watu wote wataishi bure. Hakuna mtu kwa kumiliki nyumba, kila mtu nyumba itakuwa free. Naweza nikaingia hapa kwangu, nikaingia hapa nikaishi, hamna mtu asinioji. Nikifanya vioja nikaua mtu usinihoji. Ili mradi tu wote mmesaini document ya kwamba nyinyi ni familia ya New World Order kwenye majiji ya 16 minutes cities, majiji mapya. Ndio maana wanachoma majiji, wanatengeneza majiji mapya, new cities, waandae wanaandaa empowered human beings wa 6G chip, AI na roho wachafu. Hawa ndio watakuwa wa kumtukana Mungu. Ufunuo 16:20 inasema kwamba Mungu akashusha mapigo, akapiga hawa, kisha wanadamu wakafanyaje? Wakamtukana Mungu kwa sababu ya maumivu. Si wamegeuka uzombi uzombi? Hawa watu wa Mungu sasa watamwagiwa mvua ya masika ya Roho Mtakatifu, watakuwa na power, watahubiri ujumbe wao wa mwisho, na baada ya hapo wataenda mashambani, milimani na mapangoni, watakuwa wakiimba nyimbo za kumngoja Bwana wao, tukimngojea. Lakini wakiangalia ulimwengu, wanatafutwa, wanawindwa, mara zinakuja droni kama vipepeo, malaika wa Mungu wanatokea wanazipiga. Malaika wa Mungu watakuwa wanatokea kama binadamu kutulinda. Amen. Ni muda wako sasa hivi kuokolewa na kubadilishwa na Mungu. It is your own time now. Let time to, yani tusome kabisa. Tusome. Tukisoma tutajua nini cha kufanya katika wakati huu. Na ukishajua tubu kama Thiatira. Alafu mwalimu wako asiwe Yezebeli tena. Kama kanisa lako mchungaji analeta mambo ya Yezebeli Yezebeli, hilo kanisa badilisha. Tafuta kusanyiko jingine kwa usalama wako, maana muda umekwisha. Wanafunzi wa Yesu hawakuwa wajinga kuanza kukusanyika kwenye vijumba, kwenye familia. Hawakuwa wajinga. Usifikiri kwamba walikuwa hawapendi hekalu kwamba ni zuri. Usifikiri hawapendi mahekalu mazuri mpaka wanaabudu majumbani. It was because that time was evil. Muda ulikuwa ni mbaya. Bwana asifiwe. Twende kwa hekima, maombi na upole na werevu. Yesu ametuonya kwamba tuwe werevu kama nyoka, lakini tuwe wapole kama hua. Lakini ukimkuta mtu wa Mungu akili nyingi, machoni mpole, fanya sasa Uyezebeli wako, atakwambia tu ondoka, ondoka haraka. Ninahurumia kundi la vijana ambao wanatazamia kuoa sasa hivi na wengine kuolewa sasa hivi, na wanasema kwamba yeye anataka handsome. Omba sana, omba sana, maana na handsome ndio wengi wako kwenye AI, na ma beautiful na ma cutie wako wapi? Kwenye AI. Wako ki modern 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 modern. My friend, yani kama unataka manukato utaenda tu. Kama unapenda maperfume perfume utakwenda tu.
Kama unapenda macutie cutie utapenda tu. Mwingine anasema kwa hiyo mwinjilisti, sisi wasichana warembo tunaosikiliza hubiri hapa, kwa hiyo na sisi ni wa AI. Sikiliza, hata Mungu anao wazuri, lakini uzuri wa watu wa Mungu sio wa kutamaniwa hivyo hivyo, maana hauna mvuto wa kijini wa mapepo. Perfume achana nazo, tunza urembo wako asilia, Mungu atakubariki. Utakutana na mtu wako original. Huko wapi? Mashambani. Huku mjini kuna shida, maana siwezi jua unayekutana naye chuoni ni mtu si mtu, I don't know. Na hata ukiwa huna maombi sasa, utakutana tu na rifeki, litakukuta, si wewe, litakukuta tu. Tena anatafuta wasichana wa kisabato na anatafuta vijana wa kisabato, maana ikiwapeleka Rumi wanafanya kazi vizuri. Be careful. You don't, if you want to marry. Paulo alitoa ushauri, ikibidi baki kama yeye. Muda umeisha. Muda umeisha. Kama ikiwezekana baki kama nini? Yesu. Ukisema uwezi, basi sugua nini? Sugua magoti. Sugua magoti. Sugua magoti paka suruali ziwe na alama. Mungu atakutendea. Lakini usioe wapi? Yeremia nabii aliambiwa usioe kwenye mji huu. Usioe mjini, kwa sababu huko watu wako tayari wamebadilishwa, wanafanana na image ya Kristo, ya nani? Ya mnyama. Wako converted kuanzia kwenye vyakula damaged. Sasa ukizaa naye mtoto ataitwa nani? Mtoto artificial anazaliwa more artificial, anaitwa GMO. Sasa mtoto wa GMO kumfundisha maombi, ibada itachukua muda sana. Anajua muziki, ukiweka muziki dakika 2 amesha nakili yote. Watoto tu wadogo. Umepigwa tu, amesikia mzigo, muziki huko naimbwa. Hani kidogo tu katoto kadogo anasema, hani, hani. Ni wimbo wa nani huyo? Wa Yesu. Na haribu watoto, tokeni mjini wapendwa. We have been made into the image of the beast. I'm over what to tell you, cha kukwambia. Chagua kabla muda wa kuwa empowered unafika. Chagua uko upande gani. Thibitisha wito wako. Mchague Yesu leo. Mkiri yeye na kweli yake. Kama ulikuwa upendi eti sipendi unabii, sipendi nini nini, kuna kitu kichwani kwako hakiko sawa. Wewe tunakuombea Mungu akusaidie. Sipendi mahubiri haya, sipendi nini nini, napenda ya Kinambaga. Wewe kuna kitu hakiko sawa. Utakusanywa na utakusanyika. Na wakija kuempower, watakuempower. What to do? Watu waliokuja kujitoa kwa Kristo, hata yule mwenye mapepo wa kule Genesareti, alipokuwa amefunguliwa na Yesu akamfunguka, aliambiwa maneno mangapi? Namba 1, aliambiwa usitende dhambi tena. Namba 2, alijiona alikuwa uchi, akaenda kuvaa mavazi vizuri. Badilisha uvaaji wako. Yule mwenye mapepo alipokuwa amewekwa huru, aliambiwa ahame alipokuwa anaishi, aenda akashuhudie kwingine. Hama ulipo, mahali ulipo sasa hivi kiroho, hama. Kanisa unalolishwa chakula kile kile hakikubadilishi kiroho na unazidi kudidimia, hama. Maana yule mwenye mapepo alikuwa anaishi kwenye makaburi, living with the dead, kukaa na watu waliokufa kiroho. Utaendelea kufa, utaamka leo, baada ya hapo unarudi kule, utakufa. Tafuta watu walioamka, hata group za WhatsApp walioamka, hapo ndio tulia sasa. Left baadhi ya magrupu, toka, punguza marafiki, jenga urafiki na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa vizuri na vizuri. Lakini neno moja Bwana ananikumbusha, mwenye pepo, pepo akishamtoka akirudia ule uchafu, huwa wanakuja kurudi pepo wangapi? Mara 7. Kama Mungu amekuweka huru na bado unarudia matapishi. Ndugu yangu, empowering itakayokuja, watakapokuja kutia pumzi, ile pumzi ya ushetani uliyokuwa nao zamani itakuwa mara saba yake. Kama ulikuwa na mapepo 50 ukaja ukawekwa huru kama Mkristo yakatoka, sasa chukua 50 mara saba ni shilingi ngapi? Ni mapepo mangapi rafiki yangu? 350. Hiyo inaitwa jeshi, legion. Inakuwa legion. Je, kama wewe ulikuwa kahaba na ukawekwa huru na Yesu, ukatoka kwenye ukahaba, kahaba anakuwa na legion, majini ya nini? Yasiyotoka kwenye ngono. Sasa ukatoka huko, ukatoka kwenye masigara, kwenye mapombe, ulipotoka Yesu akaweka huru, aliondoa jeshi la mapepo. Sasa ukirudia sasa hivi, wakitia pumzi sanamu, maana wewe umeshakuwa sanamu ya Urumi, akija kutia pumzi sasa hivi kwa mtu mmoja mmoja mpaka kwa kanisa zima na taifa zima, utakuwa shetani mara ngapi? Mara saba yake. Jeshi la mapepo mara saba, unakuwa ni legion times 7. Watu wa Mungu ni hatari, ni hatari na hakuna mchezo. Ni wakati wa kwenda mbele mbele mbele. Safari ya kwenda Kanani hakuna wa kutukwamisha, hamna kurudi nyuma. Let's move forward. Tununue vitabu hadi kopi tusome. Hivi vitu viko kwenye mavitabu, tumeandika, mnunue. Kwani gharama shingapi? Unafanya mambo mangapi ya ovyo ambayo yanagharimu pesa nyingi? Chukua vitabu, gawa watu wengine waokolewe. Maana tunaambiwa ya kwamba ukishaokolewa wewe, okoa na mwenzako. Bwana asifiwe. Ndipo Yesu ataendelea kukupa power zaidi. Hata wale ambao hawataki kuhubiri injili malaika watatu, alafu wanaomba mvua ya masika, ni sawa na uko na nyumba yenye taa mbili za umeme, alafu unasema niongezeni umeme, niongezeni umeme, mfunge wa kiwanda. Wakija kuangalia nyumba yako ina taa mbili, wanasema sasa wewe una taa mbili, umeme wa kiwanda ukusaidie nini? Si utaunguza hizi taa na nyumba yako italipuka. Wewe hutaki kufanya kazi kubwa za Mungu, hutaki kujikana nafsi, na unaomba, tunaomba mvua ya masika ya kufanyia nini? Ya kwenda kufanyia mazingao, ya kufanyia masho, ya kwenda kufanyaje? Ya kwenda sijui nini, ya kufanyia nini mvua ya masika? Wewe huna shamba and unaomba, naomba mvua ya masika. Ulilima, hujalima. Ulipanda mbegu, hukupanda. Injili unaomba mvua ya masika nini? Hiyo tunaitwa ni dini ya hapa ya lipstiki. Ni dini ya lipstiki, dini za midomoni. Ukiomba Mungu mvua ya masika, sababu inaonyesha kwa kazi ulionipa Bwana ninahitaji nguvu zaidi. Kwa kazi unayohitaji niifanye, ninahitaji nguvu zaidi. That is the reason for the latter rain. Au kwa sababu nimeshindwa, kuna dhambi bado napambana na nimeshapiga hatua, Bwana niongezee mvua nikomae zaidi kiroho. Ndio Mungu anakupa mvua ya masika. Sasa ufanye jitihada, ufanye health reformation, matengenezo ya afya, bado uko tu umekaakaa, alafu unaomba mvua ya masika. Rafiki yangu, hiyo mvua ya masika itakapokuja itakupita, watamwagiwa majirani, wewe utaachwa na utamwagiwa hii empowering ya Android ya AI. Washa simu yako ya smartphone inasemaje? Wakati inafunguka, hii inasema powered by Android. Unamjua Android? Unamjua? Ndivyo ambavyo shetani atakuwa kama Android kwenye roho yako na akili yako. Ataempower power mbaya. Lakini mimi si ombi langu, ninaomba watakatifu wa Mungu tukeshe, tupewe nguvu ya Mungu ili tumalize kazi twende mbinguni. Haleluya. Tunaweza kupiga magoti tukaomba. Tunaweza kupiga magoti tukaomba. Aya, ombea na watu wako na ndugu zako tunapopiga magoti kuomba. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu Achwa wazi kwangu, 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 wazi wazi kwangu. Tuombe. Baba yetu mwema, jina lako litukuzwe. Wewe ambaye umetamalaki mbinguni na duniani, wewe uliye Bwana na chanzo cha ukombozi wetu, wewe utupatiaye mkate kutoka mbinguni, patakatifu pa patakatifu, chakula cha kweli ya malaika wako, maarifa yatokayo juu, jina lako lipewe sifa. Tunakusifu na kukushukuru kwa sababu pasipo wewe tusingejua, pasipo wewe tusingeokoka, na tusipokuwa na wewe hatutapona katika nyakati hizi. Shetani yuko kimangamizi na ujanja wake na werevu na maarifa ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya anautumia na kukithiri. Bwana, macho yetu yafumbue sasa, roho zetu na mioyo yetu fumbua sasa, akili zetu zifumbue kwa jina la Yesu, tupate kukujua, tupate kuishi mapenzi yako, tupate kufanya matengenezo ya kiroho na kimwili, tupate kuwa wasomaji wa neno na nguvu ya Roho yako Mtakatifu itujie juu yetu, tupate kuyasoma maandiko na kuyaelewa ipasavyo, tusiwe wa kudanganywa na kubebwa bebwa na upepo wa mafundisho kama vile tunabebwa. Tunaomba Bwana ukatuokoe na Yezebeli, utuokoe na huyu Yezebeli wa Thiatira aliyegeuka kuwa madam kwenye shule za wachungaji wa Thiatira. Tunaomba Bwana wa majeshi utuokoe. Tumesalimisha nia zetu ili mapenzi yako yatimizwe. Tunakusujudu na kukutukuza kwa jina lake Yesu Kristo. Amen.
And he said, your name shall no longer be called Jacob, but Israel. And he said, your name shall no longer be called Jacob, but Israel. For you have struggled with God and with men and have prevailed. For you have struggled with God and with men and have prevailed. And he said, your name shall no longer be called Jacob, but Israel. And he said, your name shall no longer be called Jacob, but Israel. For you have struggled with God